Tupange mambo gani hawataki. Mimi nawauliza hawa ambao hamutaki vijana wetu wapate kazi, hamutaki wa Kenya wapate matibabu, nyinyi hamutaki chochote kwa nchi yetu ya Kenya.
Good evening mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Natumai upo salama mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi. Na mtazamaji, siku ya leo William Samoei Ruto alikuwa kule nyumbani kwake Sugoi, Eldoret County. Alikuwa ameenda kuwapea wananchi chakula cha msaada ama kuwapea Christmas. Lakini cha kushangaza ni kwamba wale ambao walikuwa wanapewa hiki chakula ni wamama peke yake, kwa sababu sijaona mwanaume yoyote ambaye alikuwa kwenye ile foleni ya kupata chakula ama kupata ule msaada wa Christmas. Kwani wanaume walikuwa wapi? Ama pia wanaume wamechoka na hii serikali ya fake promises na serikali ambayo inaendelea kupandisha gharama ya maisha. Na mtazamaji, kama venye umeona kwenye hiyo video, ni wamama tu pekee ambao wako hapo siku ya leo. Wanaume wao walienda shughuli zao. Kwa hivyo mtazamaji, inamaanisha hata kule nyumbani kwake Sugoi, huyu William Samoei Ruto kule Eldoret, Wakenya wamechoka na yeye kabisa, hawataki mambo yake. Hata hawa wamama tu unaweza pata walifanya tu kupewa kitu kidogo kidogo ndio waende kuchukua ule msaada, kwa sababu si eti kitu ikipandishwa hapa nchini Kenya tunaumia watu wa kaunti fulani peke yake. Hata huko huko kwao wanasikia uchungu wa taxes, wanasikia uchungu wa gharama ya juu ya maisha. Tukikatwa housing levy, hata Wakenya kutoka kule Eldoret pia na wao wanakatwa housing levy. Na ndio maanake hata juzi Kipchumba Murkomen aliweza kufukuzwa kule sehemu za Baringo, aliweza kukejeliwa huku akitoa hotuba yake, kumaanisha ya kwamba Wakenya kutoka kule sehemu za Eldoret ama kule Rift Valley pia na wao wamechoka na William Samoei Ruto. Kwani hizo siku zingine zote alikuwa wapi? Mbona hajawahi kuwapelekea misaada siku zile zingine? Sasa anakuja kuwapelekea saa hii. Alafu huu msaada, mtazamaji, nikuulize, huu msaada utasaidia huyu mama kwa siku ngapi? Kwa sababu unga bado itakuwa ni 200, sukari itakuwa ni 200, mafuta itakuwa ni 300. Kwa hivyo wewe umempea tuseme kilo 10 ya unga. Hii kilo 10 akimaliza atafanya nini? Atarudi tu pale pale kuumia kama mwananchi wa kawaida. Na ndio maana yake unaona wanaume hawajajitokeza kwa hii hafla ya William Samoei Ruto. Hawataki kabisa, wao walienda shughuli zao za kawaida kwa sababu wamechoka na serikali ya uongo, serikali ya ahadi za uongo. Haitimizi chochote. Na kama venye umeweza kusikia amesema ya kwamba nchi ya Kenya kulingana na IMF ndio nchi ambayo inaongoza kwa kupokea loan mingi zaidi duniani. Kwani hizi loan zinaendaga wapi, mtazamaji wangu? Zinaendaga wapi? Hakuna kitu tunaona kikiendelea hapa nchini Kenya. Hamna maendeleo. Hamna kabisa. Ajira kwa vijana hakuna. Vijana wana graduate, wanafunzi wana graduate, lakini kazi hakuna. We are promised that the president ameenda kutafuta kazi huko nchi za nje. What is the problem with our country? We need jobs within our country. Mbona sasa tuende tukatafutiwe jobs huko nje? Si tufanyiwe job hapa Kenya? Kwa hivyo mtazamaji, William Samoei Ruto amejaribu tu kwenda kuwashika akili wale wa mama na hiyo kuwadanganya kidogo, lakini Januari maisha inaanza kuwagonga the same na Wakenya wale wengine. Na pia William Samoei Ruto amesema ya kwamba ile housing levy ilikuwa inakuja ili isaidie vijana. Umesikiza vizuri? Ilikuwa inakuja ili ipe vijana ajira. So that means before that vijana hawakuwa na ajira. There is no other means Kenyans can be employed isipokuwa tu housing levy. Hatuwezi toshea wote pale, hatuwezi toshea wote kwa ile housing project ambayo William Samoei Ruto anasema ya kwamba ingeajiri vijana wengi. Ingeajiri vijana wengi na tunakatwa pesa, tunakatwa mishahara yetu.
Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii serikali ya William Samoei Ruto, kama nilikuwa nimekuambia hapo awali, ni serikali ambayo iko na uongozi mbaya kabisa kuliko serikali ambazo zilikuwa zimetangulia hapo awali. Na Wakenya mtazamaji wamechoka, mpaka huko nyumbani kwao wenyewe hawamtaki, hawamtaki kabisa. Ukienda Nairobi hawamtaki. Mahali popote anaenda Ruto must go. Mahali popote anaenda Ruto must go. Watu hawahudhurii mikutano zake, watu hawahudhurii hafla zake, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Na mtazamaji, nataka nikuwekee tu ile video ya jinsi ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anazungumza kule Sugoi nyumbani kwake baada ya kuwapea wale wamama chakula kidogo. Sijui chakula kidogo kitawastahimili kwa siku ngapi, kwa sababu kitaisha tu na watarudi dukani kuendelea kununua. Ile ile duka ndio bado unga ni 200, sukari bado ni 200, mafuta ni 300. Hebu niambie mtazamaji, hiyo kidogo umewapea utakuwa umefanyia nini? Hautakuwa umesaidia kwa vyovyote vile. Hebu sikiza vile ambavyo William Samoei Ruto aliweza kuzungumza siku ya leo kule Sugoi County. Ni hafla ambayo ilikuwa na wamama peke yake. Mimi sijaona mwanaume kwenye hiyo hafla ama hiyo sherehe yenye William Samoei Ruto alikuwa ameitia watu sikukuu. Sijaona mwanaume yoyote pale. Kwa nini wanaume hawakualikwa? Kwa nini? Ama huko Sugoi hakuna wanaume? Hebu mtazamaji, tazama hii video yake William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo.
Sema.
Tuko na nchi nzuri ajabu. Mungu ametubarikia na nchi iko na wananchi wenye bidii, iko na hali ya anga nzuri. Tunaheshimiwa duniani kote. Juzi World Bank wamesema nchi ya Kenya ni nchi ya tatu duniani ambayo inapokea pesa nyingi ya diaspora. World Bank wakasema nchi ya Kenya ni nchi ambayo uchumi inakuwa katika duniani kote namba 29 kwa nchi karibu 200. Nchi ya Kenya inasemekana kwa ile Lonely Planet ya kwamba nchi hii yetu ya Kenya ndio nchi nzuri zaidi kutembelewa na watalii katika bara letu la Afrika, na ni namba 10 duniani kote. Hiyo ni nchi nzuri ama si nchi nzuri jameni? So mi nauliza wale ambao wako na kisirani na Kenya, wakiona kitu fulani inafanyika mzuri wanapeleka kotini, wakiona kitu mzuri fulani inafanyika wanaenda kupinga. Juzi tumeweka mpango ya housing ya kupanga ajira ya vijana wetu, hawataki. Tumepanga mambo ya afya, tumesema Mkenya hata ule wa mwisho apate bima ya afya, hawataki. Tumesema tupange mambo gani, hawataki. Mi nawauliza hawa ambao hamutaki vijana wetu wapate kazi, hamutaki wa Kenya wapate matibabu, nyinyi hamutaki chochote kwa nchi yetu ya Kenya. Nyinyi ni Wakenya wa aina gani? Si tupende nchi yetu jameni? So I am telling the great people of Kenya, please, we have a great country. God has given us a great country. It is our responsibility to make it greater. It is not our responsibility to destroy our country. This is our homeland.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kumsikiza William Samoei Ruto na ukiangalia yale mazingira ambayo alikuwa anatolea ile hotuba yake, ukiangalia ni wamama pekee ambao walikuwa wameitwa kwenye ile hafla, kumaanisha wanaume hawakuitwa pale kwa sababu wanaume kabisa wangempinga na gifts zake za Christmas hawangeweza kuzichukua. Na William Samoei Ruto ameendelea na kusema ya kwamba sisi wa Kenya hatupendi nchi yetu, tuipende nchi yetu. Na mtazamaji, hapo William Samoei Ruto anatudanganya kwa sababu sisi tunapenda nchi yetu, bali uongozi wake ndio hatuupendi. Hapo hajatuelewa, sisi tunaipenda nchi yetu kabisa, sisi ni wazalendo, lakini uongozi mbaya ambao yeye anauongoza ndio sisi hatutaki. Uongozi wa fake promises, uongozi wa mascandals, uongozi wa corruption. Kwa hivyo mtazamaji, William Samoei Ruto anaendelea kutafuta mbinu ya kujitetea mpaka kule nyumbani kwao, lakini bado anapata upinzani, bado anapingwa mpaka nyumbani kwao Sugoi. Sasa William Samoei Ruto ataenda wapi? Mimi naona mwisho wa siku ni kwenda tu nyumbani kimoja kimoja, kwa sababu hakuna mahali ambapo William Samoei Ruto anapendwa, kwa sababu anajulikana kwa zile fake promises zake, anajulikana kwa maneno yake matamu ili tu awin roho za watu, Lakini akishaondoka yale maeneo, mambo yanakwisha. Kwa mfano, hebu angalia mwaka wa 2022, wakati alikuwa anagombania kiti cha urais, aliwapea Wakenya promises mingi sana. Akawaambia ile siku tu nitaweka Bible chini, bei ya mafuta nitateremsha. Ile siku nitaweka Bible chini, bei ya unga nitateremsha. Lakini yeye alipoingia alifanya kinyume. Kila kitu kilienda juu. Mafuta alipata ikiwa 150, mafuta ya petroli. Saa hii ni 200. Unga alipata kilo ikiwa 150. Saa hii iko wapi? Above 200. Na anasema ya kwamba anaendelea kupambana ili kurudisha gharama ya maisha chini. Sisi hatuoni hiyo gharama ya maisha ikiteremka chini, mtazamaji, kwa sababu kama mwendo ndio huu huu tunaoenda saa hii, mwaka wa 2024 mambo yataweza kuwa mabaya zaidi. Na mtazamaji, nakukumbusha tu kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hii video iweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi, na huu ujumbe ndio uwafikie watu wengi zaidi pia, mtazamaji wangu.